Leo ni siku muhimu sana, na siku hii pengine inaingia kwenye historia ya kitabu cha Africa Media Group Limited ambayo inamiliki Channel 10, Channel 10 Plus pamoja na Magic FM, bila kusahau Classic FM. Leo tuna jambo letu kama tulivyotoka kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, lakini kazi yangu kubwa leo ni kufanya utambulisho pamoja na kuongoza hili jahazi. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mashindano MASOKO Cup 2023. Karibu.
Mimi naitwa Lazaro Matalange, ndo mwenyekiti wa kamati inayoandaa na kuratibu mashindano haya ya MASOKO Cup, kombe la masoko kwa mwaka huu 2023, ikiwa ni msimu wake wa kwanza kabisa. Kwa muktasari sana niwakaribishe katika mkutano huu kwa kuelezea MASOKO Cup ni nini na kwa nini MASOKO Cup. Leo tutakuwa tuna shughuli kimsingi mbili. Kwanza ni uzinduzi wa msimu wa MASOKO Cup 2023, lakini pia uzinduzi wa logo au nembo itakayotumika kama utambulisho wa msimu huu wa MASOKO Cup, zoezi ambalo litafuata hapo mbele. Ifahamike kuwa haya ni mashindano ya ridhaa ya mpira wa miguu kwa ndugu zetu ambao ni wafanyabiashara kutoka masoko ya bidhaa mbalimbali hapa nchini, ambapo kila soko litaunda timu yake ya miguu ili kushiriki. Lakini pia tayari tunatambua kuna baadhi ya masoko ambayo ni mengi tu kimsingi wana timu zao tayari, wameshajisajili na wana miundombinu safi kabisa ya kutosha kuita timu. Lengo ni nini? Lengo la mashindano haya ni kuitumia michezo kuwaleta pamoja wafanyabiashara wa masoko katika jiji la Dar es Salaam, ambao kimsingi hugusa maisha yetu sote. Tunajua umuhimu wa masoko. Lakini pia kabla ya kukutana leo hapa kwa ajili ya uzinduzi huu, tulifanya mashindano ya majaribio ya namna ambavyo tutakwenda kuyaratibu rasmi ligi itakapoanza, maana itaendeshwa katika mfumo wa ligi. Tulicheza takriban mechi 9 kutoka katika masoko kama 13 hivi Dar es Salaam yote. Sasa katika kupita pita kote huko, sisi ni chombo cha habari, ni vyombo vya habari. Kwa hiyo mbali na kucheza, tulikuwa pia tunatupia jicho yale yanayotokea kwenye masoko. Kubwa tuliogundua kwamba kuna ama uboreshaji mkubwa sana umefanyika katika masoko yetu, au kuna ujenzi mpya kabisa wa miundombinu unafanyika kwenye masoko mengi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kutumia fursa hii ya MASOKO Cup itakuwa pia ni njia nyingine ya kuonyesha umma namna ambavyo serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imelitupia jicho sana ili swala la masoko, kupunguza kelele ambazo zilikuwa zikipazwa sana hapo kabla kutokana na miundombinu mibovu ya masoko. Kwa hiyo lengo la pili, mbali na kutengeneza urafiki, mbali na kuwakutanisha wafanyabiashara wa masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam, lakini pia ilikuwa ni kuonesha kile ambacho kimefanywa na serikali katika ama kuyaboresha yale masoko au kujenga miundombinu mipya kabisa kwa ajili ya yale masoko. Hakika hiyo tulishuhudia. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yetu pia kuyaonyesha yale kupitia Channel 10, Channel 10 Plus na kuyasemea kupitia Magic FM pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Hivyo basi katika msimu huu wa kwanza tunatarajia kuyakutanisha masoko 20 kwa kwanza kupitia mashindano ya timu za mpira wa miguu ambazo zitaundwa na wafanyabiashara hao wa masoko kama nilivyosema awali, na tunataraji michuano rasmi kuanza tarehe 19 ya mwezi Mei, mwezi ujao. Lakini pia tunalo lengo endelevu kuhakikisha tunafikia masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam mbali na haya 20. Masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam na baadaye kuyafikia masoko ya mikoa mbalimbali ya Tanzania ili kuifanya MASOKO Cup kuwa ni ligi ya kitaifa sasa. Uwe ni msimu ambao utakuwa unazunguka kwa kila mwaka kwa nchi nzima tutakapoweza kufika kutokana na uwezo. Unajua Ndio maana tunaye Smile sasa pale kama mdau wetu wa kutuwezesha kupata wawezeshaji wa kufanikisha jambo letu hili. Pamoja na lengo hilo pia la kuwaleta pamoja na kuwa sisi Magic FM, Channel 10 na Channel 10 Plus kwamba ni walaji wa kazi za jamii na wafanyabiashara ni sehemu muhimu katika jamii, basi tunatumia pia mashindano haya kuongeza ukaribu na kuwafikia zaidi. Tunachukua huduma kutoka kwenye masoko, lakini na sisi tunatoa huduma ya habari, tunaelimisha na burudani kwao. Kwa hiyo ni tunachukua na kutoa pia. Uratibu wa mashindano inafahamika kwamba kwa kuwa mpira wa miguu soka ni mchezo ambao huwa unaandaliwa kutoka kwenye mamlaka za kisoka TFF. Kwa hiyo tulipita kote huko DRFA, tulikuwa tunamtarajia Bwana Kanuti na kiukweli alikuwa kwenye kikao bodi ya ligi, lakini akiwa amechukua bodaboda anakimbia kuja huku, mara akapigwa na katibu mkuu, kuna dharura imetokea. Kwa hiyo amesema anatuma mwakilishi. Tukaona sasa kuliko kuendelea kuwaweka ndugu wanahabari kwa muda mrefu, sisi tuendelee, akitukuta njiani inshallah, lakini kasema tuko pamoja. Kwa hiyo tulifanya taratibu zote kufuatilia vibali na kupata miongozo na kanuni na namna ya utengenezaji wa ratiba na namna ya structure ya michezo itakayocheza, namna ya kupata mshindi. Kwa hiyo miongozo yote tukaipata kutoka DRFA. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tutaanza na timu za masoko 20 ambazo zitashindana ili kupata bingwa wa msimu husika, na mfumo wa mashindano tayari umekwisha andaliwa kama nilivyosema. Lakini sio mashindano tu, mbali na kwamba mchezo ni burudani, lakini mchezo umekuwa biashara. Tuwaweke tu watu tuwazungushe kwa mwezi mzima wa kuendesha ligi hii, alafu baada ya hapo tupeane mikono, bana tunashukuru sana, tukutane tena msimu ujao. Hapana, kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washindi. Mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi milioni 7, alafu mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5. Alafu kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa ajili ya mchezaji bora, mfungaji bora, goalkeeper bora, lakini pia na seti ya waamuzi. Watakuwa na zawadi zao, lakini pia na timu itakayoonyesha nidhamu katika kipindi chote cha michuano. Kwa kuhitimisha, ndugu wanahabari, kama nilivyosema nisichukue muda wenu mwingi. Ili kufanikisha mashindano haya lazima kuna na budget itakayotumika kulipa gharama za uendeshaji pamoja na kufadhili timu zitakazoshiriki kama jezi na vifaa mbalimbali. Kwa hivyo nahitimisha kwa kuwashukuru wadau wote waliojitokeza kutuunga mkono na wanaoendelea kujitokeza, na tuwakaribishe kupitia mazungumzo haya leo na vyombo vya habari, wale wadau wote ambao wanafanya biashara basi kutumia msimu huu wa mwaka 2003 wa Masoko Cup au kombe la masoko, basi kuungana nasi ili tuweze kuwapa kile tutakachowapa na wao basi tupokee kutoka kwao. Lakini pia ni malize kwa kushukuru wadau wote ambao tumeshirikiana nao kuliimarisha wazo hili kwa kuandaa mpango mkakati na utekelezaji, ikiwemo DRFA waliotupa mwongozo. Katibu mkuu wa DRFA alikuwa nasi sambamba sana, Bwana Nyambaya. Tunamshukuru sana na timu yake, kwa kweli ametusaidia sana. Lakini vyombo vya usalama kwa muda wote vimetupa mwongozo mkubwa sana katika kipindi hiki cha mechi zile za awali, zile mechi 13, mechi 9 katika masoko 13, walikuwa wanatupa mwongozo mzuri sana, sio wa kiulinzi tu, manake ulinzi sio kuja kutusimamia, lakini kutuelekeza kwamba ili muwe na mazingira salama fanyeni 1 2 3. Walitusaidia sana kwa kweli. Kwa hayo machache, ndugu zangu wanahabari, naomba niwashukuruni sana, nikiamini kwamba tutaendelea kuwa wote katika muda wote wa ligi itakapoanza rasmi katika kuhabarisha umma yale yatakayokuwa yanajiri katika mashindano haya ya Masoko Cup. Na kauli mbiu yetu ni walete kona zote, na manake kokote kule masoko yalipo basi yaletwe kwenye Masoko Cup na tushiriki pamoja. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Amani Thomas, ndio mkuu wa idara ya masoko hapa Africa Media, kituo ambacho kinamiliki Africa Channel 10, Channel 10 Plus pamoja na Magic FM. Moja kwa moja niende kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kuwakaribisha wadau mbalimbali kuja kushiriki na sisi katika hii Masoko Cup.
Na kushiriki kivipi? Ni katika kutushika mkono kwa maana ya kutuwezesha kifedha au katika namna moja yoyote ambayo itaweza kututoa hapa tulipo kwenda pale mbele. Na taasisi mbalimbali, serikali, makampuni binafsi, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wote tunawakaribisha katika kuja kutushika mkono. Na moja kwa moja niende bila kupoteza muda ili uweze kutupata, maana wakati mwingine unaweza ukasema sasa sisi tunaweza tukawapata vipi? Unaweza ukatupigia simu kwa maana ya 0717 19 89 29. Pamoja nyingine ni 0674 384 236. Hii yote ni kutuwezesha hata wale ambao wako nje ya jiji la Dar es Salaam, mnakaribishwa kuja kutushika mkono kwa maana ya kutusaidia katika kuliwezesha hili jambo ili liweze kufanikiwa. Kuna mdau amepita hapa na mwenyekiti ameeleza kwamba tunahitaji kuwapa watu zawadi. Hii zawadi pia inatokea miongoni mwa wadau ambao mtaweza kutuwezesha. Baada ya kusema hayo, nipende kuwakaribisha kwa namna moja au nyingine na asanteni sana.
Hivi sasa mimi ambaye ninazungumza naitwa Juma Ayo, ambaye ni mchambuzi pia na mtangazaji katika vipindi vyetu vya michezo, ambaye alikuwepo awali ni Evans Liatu ambaye pia ni mtangazaji wa vipindi vya burudani. Kama ambavyo wazungumzaji waliopita wamezungumza, mashindano haya ya masoko, zile timu ambazo zitashiriki katika mashindano haya, niongezee tu pale kwamba tutahakikisha wanaonekana vyema zaidi kwa maana ya swala zima la muonekano kwa timu zote ambazo zitashiriki katika mashindano haya kupata jezi safi kabisa kwa ajili ya wao kushiriki, kwa maana ya vifaa vya michezo. Kwa hiyo wote ambao mnafuatilia na mnajiandaa kushiriki, basi muamini kwamba haya mashindano tunakuja nayo katika taswira tofauti sana, lakini vile vile tutahakikisha kabisa kwamba ile ratiba imetoka mapema, na nadhani baada ya uzinduzi wetu leo basi timu zianze kujiandaa kuja kuchukua fomu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.